Uwezo maalum ambao Mungu hutoa kwa watu wake, kwa ajili ya kulihudumia kanisa, kwa ajili ya kulihudumia nini? Kanisa. Kwa hiyo tofauti ya karama na talanta iko hapa. Talanta mtu anaweza kujifunza, halo, lakini karama mtu hupewa na nani? Hupewa na Bwana kwa ajili ya kulihudumia kanisa. Kuna mwenye swali mwingine au hujaelewa? Ubarikiwe. Kuna mwenye swali? Yupo?
Kwenye miisho ya nchi yote,
Unakazana, unaenda kwa haraka haraka, unatumia muda mchache.
waende kwenye miisho yote ya nchi. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba hivi mabadiliko ya wale wanafunzi wa Yesu pale ilijitokeza pale ambapo waliamua kumfuata Kristo na kwenda kutangaza katika mataifa ya mbali na kuitangaza Kristo na kuliamini neno lake. Asante.
Asante, asante sana. Umeuainisha mafungu yote matatu tuliyosoma, vitabu vyote vitatu. Karibu.
Nitaanza mwanzoni kabisa. Mawakala, inabidi tutambue kwanza mawakala ni akina nani,
Sawa.
na mawakala waliobadilika ni akina nani, ambao kutokana na mafungu tuliojifunza, hawa mawakala ambao tunaona hata Petro katika somo lililopita ambaye alisema, yani Yesu, mimi siwezi nikafanyeje nikakukana, lakini akaenda kule mbele akafika akamkana. Watu wengi tu walikuwa hawawezi kuhubiri, lakini walivyobadilika, walivyokubali Mungu aongoze maisha yao, walipokubali Roho wa Mungu aingilie maisha yao, tuliona walihubiri Injili, watu wengi wakabatizwa. Kwa hiyo hawa mawakala ambao tunajifunza ambao ni mitume 12, unaweza ukasema kwa nini nimesema 12 wakati walibaki 11? Soma Matendo 1, Matendo 1 pale mwishoni pale utakuta mtume mwingine aliongezeka wakafika 12. Hawa mitume 12 walivyokubali siku ile ya Pentekoste, ni walivyokubali Mungu awe pamoja nao, walivyoingiwa na Roho Mtakatifu, walibadilisha maisha yao. Uliona walikuwa wanaogopa kusimama mbele ya watu, walikuwa wanaikana imani yao kama Petro alivyomkana Yesu. Lakini Petro huyo huyo akaja tena akafanya mambo ya ajabu. Akaja akakubali kuitetea imani yake hadi akasulubiwa na yeye. Na kwa sababu gani Petro alikubali kuitetea imani yake pale ambapo
Twende haraka, tuhitimishe, tuhitimishe, sawa.
alihitaji ambapo alihitajika kujibu mashitaka? Ni kwa sababu gani Petro ambaye mara ya kwanza alimsaliti Yesu hakuikana imani yake?
Kwa nini? Tamani kuwa wa kwanza. Tukimtanguliza Mungu katika mambo yetu yote, tukamwambia Mungu, nahitaji kuwa bora. Halo? Yote yanawezekana. Yote anafanyeje?
Mwalimu, kuna nani ambaye shuleni ashakawahi kushika namba moja kutoka mwisho? Nyosha tu. Yaani ushakawahi kushika wa mwisho alafu akakusomea.
Yaani ya mwisho kabisa.
Hebu nyosha. Nani? Ushakawahi kushika namba moja ya mwisho kutoka mwisho. Unajua sababu ilitokana na nini? Kwa nini ulishika hivi? Ulijipeleleza? Ulikuwa darasa la ngapi? Ulikuwa chekechea? Wewe na ulishika. Ulikuwa unataka kusemeje wewe?
Uko na swali?
Matendo kama hayo yanaweza yakatokea. Ila yanapotokea ujiulize.